AI, artificial intelligence, ni ubunifu mzuri ambayo itarahisisha mambo mengi kwa njia tofauti. Na isipoangaliwa kwa kila jambo mzuri, revolutionary thing, iko mazuri na mabaya. Yale mazuri lazima iwe protected na mabaya ikatazwe. So kwa hii sisi tumeona katika nchi yetu, watu wamecopy reports za wengine, wanasema ni yao, infringing into the copyrights. Sasa ile innovation ya mtu inaua innovation, sababu sasa wale ambao wako na innovative wamekuwa overtaken. Sasa anaona hakuna faida wanapata. Mambo ya integrity, sasa hakuna mambo ya integrity, sababu mambo ya uongo iko mingi. Unachukua ya fulani unasema kama ni yako. So wale ambao wanapata access kwa hizo vitu na mambo mazuri inapatikana ama real information inapatikana huko mashinani. So kuna mtu anakaa tu Nairobi ama anakaa kwa headquarter, anatumia reports hiyo, anaandika kama na yake na anapata faida kwa hiyo. Na mwenye kuenda kwa mashinani ametumia pesa zake, ameinteract na the human life, maisha huko, apate nafasi. Kwa hivyo we will be rewarding inefficiency. Wale hard work sasa inakuwa punished. Kwa hivyo regulations must be done. And also wale ambao wata misuse the AI, they should also be punished. Wakiwa punished, I think mambo yatakuwa, mtu atumie hiyo akiongeza na yale yake ya ukweli. The real human face sensitive reporting, that one will be okay. Kama sasa kama upande hii somebody will be reporting insecurity ya Isiolo, anachukua report za Baringo, anasema inafanyika Isiolo. Na ni sio hivyo, dynamics ya Baringo iko tofauti na dynamics ya Isiolo. Kwa hivyo it gives wrong impression, wrong reporting, na press must be protected so that that creativity, that innovation iendelee kukua. Otherwise tuta destroy a vibrant the press, the freedom the press ambaye wako nayo, the objectivity ikawa na shida, independence sasa itakuwa safeguarded. Kwa hiyo I think that one must be done from the local level, the MCA level. They can also have their own regulations hapo within the county assembly. Yeah, then also the National Assembly through our members of parliament, so that we can protect our dignity, protect our integrity, our ethics, so that we can be able to reward hard work and innovation. Sasa vijana wetu wametumia hiyo kuharibu sifa na desturi ya viongozi. So unaona kama ile unawekwa kwa coffin, kwa sanduku tumekufa. Mambo kama hiyo, wengine wanajua anaweza shtuka. Anasema si daddy amekufa, wakiona angalia hapo ameweka hapo. Na mtu akiwa na shida, si wewe umeua huyo mtu. Na Kiafrika you are not supposed to say wewe umekufa ama wewe, mambo kama hiyo, ameweka kwa kaburi ama kufanyia mambo ya kama ile wakati tulikuwa na mkutano hapa na rais, walitumia AI, unasema yani walikuwa wanasema mtu fulani must go, so wana change, inasemekana ni Ruto, lakini sio wanatumia hiyo kuharibu kweli, manipulating the truth. So I think hizo pia those, I think the courts must also come out very strongly to protect ile jina na the integrity ya viongozi wetu. I think that one should not be allowed to continue.
Watu wana misuse tu, hii vijana wetu tu wana misuse hiyo, hawajui the impact ambayo inakuwa nayo kwa hiyo maneno. Yeah.
Artificial intelligence si kitu mbaya, lakini watu wame misuse for a long time, kwa vile mtu anaweza andika kitu ambaye ile maneno ya copyright hauiangalii. Mtu umeandika a very good article, wewe umefanya research, lakini mtu ingine anaenda anaifanya kama ni yake through artificial intelligence. Kwa hivyo kwa press hiyo kitu, mimi kwa maoni yangu ningeomba iwe regulated, ndio na hata kuwe na sanctions mtu akiwa amefanya namna hiyo. You have seen it being misused hata kwa press wapi. Kwa hivyo regulation ni lazima iwe iko hiyo. Mimi bila shaka ningetaka iwe regulated. Yeah.
Kwa majina naitwa Waweru Wairimu, mwenyekiti wa wanahabari kaunti ya Isiolo chini ya vuguvugu la Isiolo Press Club. Siku ya leo tulikuwa na what we call discussions ama dialogues with local journalists and media practitioners. Tulikuwa na civil societies, state and non-state actors, activists na pia tumeweza kuita other stakeholders kuja kuzungumzia jinsi ambavyo AI imeweza kuathiri kazi yetu kama wanahabari, na tumeweza kusisitiza kwamba it is high time in the advent of this technology we practice what we call responsible journalism. AI ukitumia vibaya itakuharibia kazi kwa sababu kutakuwa na ile issue ya misinformation, na sisi kama wanahabari tunafaa kupeperusha habari ambazo ni za kweli, factual information. So we must practice responsible journalism, na pia tunakubaliana na jinsi ambavyo wengine wameweza kusuggest kwamba we need some frameworks, legal frameworks to ensure kwamba we regulate use of AI in our country, kwa sababu if we don't, kutakuwa na a lot of misinformation, kutakuwa na a lot of infringement, kutakuwa na a lot of fabrication of information, sababu ukiingia pale online ile information unapata hujui kama ni ya ukweli, and then unai disseminate kwa watu, so we'll sort of be misleading the public. So we need to have sort of safeguards za kuhakikisha kwamba we do not go to that extreme end. Na we also ask the government in partnership with all the stakeholders to come up with a regulation. No, I wouldn't say a stricter regulation. Sort of I would suggest a regulation tu yenye itahakikisha kwamba any technology development that is coming to our country is not just open. Kenya is not just an open market. We should be having some rules. We should be having some safeguards. Yes, we are so open and free to embrace new technology, but to ikuwe na some limits. Imagine now a kid of whichever the age anaweza ingia tu kwa AI anatafuta any sort of information. Anaweza chukua any picture afanye cloning, aitengeneze ikuwe an embarrassing photo. We need to have limitations. Na tunashukuru sana all the stakeholders for joining hands with us. It was a successful day, and we really appreciate the support that we continue to receive from across various stakeholders in ensuring that rights and freedom of journalists are upheld so that we discharge our work without any interference.
Jina naitwa Daniel Kalunge, mimi ni mwanahabari hapa Isiolo. Leo tumeweza kuangazia jinsi AI inavyokuja kubadilisha mambo katika wanahabari wetu, na tukagundua kwamba AI ni nzuri na ni mbaya. Kwa njia gani? Jambo la kwanza, ni nzuri kwa sababu wale ambao watakubali kufanya kazi nayo vizuri na kujifunza mambo mengi yale ambayo inaweza kufunza watu, wanaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi, na vile vile kuweza kufanya mambo kwa haraka, na vile vile jinsi inavyo kubalika. Kwa njia nyingine itakuja kufanya watu wengine wawe wavivu sana. Kwa sababu gani? Saa hii ukitaka kuzungumzia watu itakupatia speech. Ukitaka ikufanyia hesabu itakufanyia. Ukitaka ikufikirie inaweza kukusaidia hata kukufikiria. Kwa hivyo inaweza fanya mambo mengi sana na akili zako za watu zilale. Kwa hivyo hii AI kama utaitumia vibaya ukiwa umelala lala tu, Huyu unatoa kila kitu hapo, utakuwa mtu ambaye haeleweki. Hata wale ambao wanaenda katika vyuo vikuu watatoka hapo wakiwa wajui chochote, kwa sababu research ambayo watafanya watakope kwa AI, watafanyiwa na AI. Yale mambo yote ambayo wakiandika hizo proposal wataziandika kwa AI. Watafanya mambo mengi sana wakiwa wamefanya mambo machache sana wakitumia akili zao. Kwa hivyo tusipokuwa makini, tunaenda kutoa watu ambao hawajui chochote katika generation ambayo inakuja, kwa sababu watakuwa wanatoa kila kitu ama wanafanyiwa kila kitu na hii kitu kinaitwa AI. Kwa hivyo tutumie AI kwa njia ambayo ni ya hekima, ya maarifa, na tutumie akili zetu zaidi. Tusiweke akili zetu kando alafu tuchukue akili ya AI, hapana. Kwa sababu tutajikuta kwa njia ambayo si nzuri na tutapotosha mwelekeo wetu kama nchi. Tumeona siku za hapa nyuma watu wakileta hata unakuta hata huyu anapigana na huyu, hata kama ni mwanasiasa anawekwa akiwa anapigana na huyu, ama huyu anawekwa akiwa amekufa, huyu anawekwa akiwa hivi. Tusitumie AI isivyo stahili. Kwa sababu gani? Hata kama sheria haijakuwapo ya kudhibiti matumizi ya AI vizuri, ile Cyber Crime Act ambazo zimekuwa hapo nyuma zinaweza zikakuhukumu. Kwa hivyo yule ambaye anaenda, yule ambaye amefanyiwa defamation ama yule ambaye umekosea, atatumia ile sheria iliyopo kwa sasa kukuhukumu na itakushika tu. Kwa hivyo usitumie AI isivyo stahili, kwa sababu utahukumiwa na ile ya cyber crime, ile ambayo imekuwa ikitumika hata hapo nyuma wakati wa digital.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mungathia, mimi ni mwanahabari hapa kaunti ya Isiolo na pia mwanachama wa chama cha wanahabari hapa katika kaunti ya Isiolo. Na ningependa kueleza wanahabari wenzangu ni kwamba ni as much as yes tunatumia hii AI ama akili mnemba, ni vyema pia tuweze kuangalia the other side. In fact, kwa sababu hii AI inaendelea kuongezewa content na unapata kwamba tusipo fact check whatever tunaandika ama whatever content yenye tunafanya, tutajipata taabani kwa sheria na vitu kama hizo. Kwa hivyo tu invest on skills ambazo zinatufanya tuweze kujua hii AI zaidi, na zaidi ya yote pia tu invest on tools ambazo zinatufanya tuweze kuelewa jinsi ambavyo tutatumia ama tuta verify source ambayo vitu ambazo zimeweza kugeneratiwa na AI na vitu ambazo hazijaweza kugeneratiwa na AI. Hivyo itatuweka salama sisi pia. Na pia kwa upande wa sheria, I think wako na part ambayo wanapaswa kuplay in terms of kuweka mikakati ambaye sheria ambazo zitaweza kuregulate vitu ambazo vinaendelea, because sasa hivi mambo vile ambavyo kuko tunaelewa Kenya nzima kuna mshkili kwa upande wa mitandao ya kijamii. Kila mwanasiasa akiamka anazungumzia kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo pia vijana tuweze kutumia mitandao ya kijamii vyema ili taifa letu liweze kuwa sawa. Na zaidi ya yote tuwe Wakenya. Tupende Kenya yetu.
Viva media, viva!
Viva!
Viva media, viva!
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 Viva, viva, viva!
Viva!
Viva!